بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, wakazi wa mji huu wa Dar es Salaam, kwanza kabisa natanguliza shukrani zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafik kujumuika sote kama tulivyo fi hadha almasjid almubarak, Masjid al-Irshad, katika msikiti huu uliobarikiwa insha Allah Ta'ala, Masjid al-Irshad, kwa lengo la kunasihiana, kadhalika kufundishana na kukumbushana hata yale ambayo tunayajua katika mambo ya dini yetu. Kwa hakika kutaniko hili lina nafasi kubwa sana katika dini yetu, na vikao kama hivi vinapopewa kipaumbele na Waislamu katika jamii yao, ndipo unaopatikana uhai wa dini, kwa sababu katika misingi madhubuti kabisa katika Uislamu wetu ya kufanya ustawi wa dini uwepo katika jamii ni kuthaminiwa na kuenziwa msingi wa kunasihiana. Kwa hivyo sisi tumekusanyika hapa kwa kuutekeleza msingi huu wa at-tanasuh fi ad-din, msingi wa kunasihiana katika dini hii, dini adhim. Kwa hivyo, kwa kuwafikiwa kwa jambo kubwa kama hili, ninao wajibu mimi na nyinyi nyote kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumshukuru yeye kwa kuwa ni yeye peke yake pasi na mshirika yoyote aliyetuwafikisha katika kheri hizi. Na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie amali yetu hii na atulipe kheri na azitengeneze nia zetu kwenye amali kama hii na mfano wake. Lakini pili ni ushukuru uongozi wa msikiti huu wakiongozwa na shekhe wetu Fadilatu Sheikh Abdullah Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala, pamoja na ikhwa alqaimuna ala hadha almasjid min ahli alkhair, na ndugu wote ambao ni wasimamizi na waangalizi wa msikiti huu katika watu wa kheri, kwa kusimamia kwao barnamiji kama hizi za kuandaa mihadharat wa liqaat baina salafiyin. Kama nilivyotangulia kuzungumza, ni katika matendo mema, na wao wamelitambua hilo na wanalifanyia kazi. Kwa kweli tunapenda kuwashukuru kwa hili, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri kwa amali hii wanayoisimamia, na awape thabati katika hili, na jambo hili liwe ni la kudumu kwa kadri hitajio lilivyo katika jamii. Baada ya utangulizi huo mfupi, mimi ni mmoja katika walioamriwa kufanya muhadhara katika siku ya leo, ambapo ni Lailatul Ahad الثالث عشر من شهر صفر لعام 1438 من الهجرة. Ni usiku wa Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa Safar mwaka 1438 Hijiria, ni sawasawa na tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2016 Miladia. Nimechaguliwa baina ya wengi wenye uwezo kuliko mimi wa ilmu na ufasaha wa kuhudhurisha mada na mihadharat, na bahati nzuri baadhi yao tunao kama shekhe wetu Abu al-Fadhl Qasim Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala, na ikhwa wengine katika mashekhe zetu wapo. Lakini pamoja na yote hayo wamekubali kuketi wanisikilize mimi. Hii ni kwa sababu ya dhana yao njema kwangu, kwa vile wanavyonidhania, na Allah tabaraka wa taala ananijua zaidi, lakini pia mimi ninaijua zaidi nafsi yangu. Sikuwa ni mwenye kustahiki makamu hii, lakini nimetezwa nguvu na lisilobudi hutendwa. Kwa hiyo nitazungumza yale ambayo Allah tabaraka wa taala ataniafikisha kuyazungumza kama nasaha kwangu na kwenu ambao mmehudhuria hapa, na kwa wote ambao kalima hii itawafikia. Na jambo ambalo nimelichagua kulizungumza katika usiku huu insha Allahu taala, nimelipa unwani isemayo ahmiyatu islahi albuyuti watahdhiru min ba'd almuhaddimati laha, umuhimu wa kuyatengeneza majumba pamoja na kutahadharisha kutokana na baadhi ya mambo yenye kuvunja nyumba zetu. Kwa hakika hii ndiyo unwani ya muhadhara wangu, na tunapozungumzia islahul buyut, kuyatengeneza majumba, nani min dhalik islaha man yaskunu fiha, tunakusudia kwa maneno haya ni kuwatengeneza wale ambao wanaishi katika majumba, min al-azwaj wal aulad wa kullu man tahta ri'ana mimman yaskununa fi buyutina, wakiwemo wanawake, wake zetu, mama zetu, dada zetu na mfano wao katika wanawake, kadhalika watoto, vile vile wale wote ambao wako chini ya uangalizi wetu katika majumba yetu, katika wale ambao tunaishi nao. Sisi tunakusudia kuwatengeneza hawa, na kwa kuwa ninazungumza na wanaume hapa msikitini, na saa hizi nimezielekeza kwao bil khusus, kwa kuwa sisi ndiyo viongozi tuliopewa na mamlaka na Allah tabaraka wa taala ya usimamizi wa familia. Watu katika familia zetu wako chini yetu, na sisi tutakuja kuulizwa kutokana na hawa ambao tumekabidhiwa kama ni amana ya kuwasimamia. Kwa hivyo ni kukumbushana majukumu yetu katika kutengeneza nyumba zetu na nafasi ya jambo hili katika Uislamu na katika sunna bil khusus, lakini pia tutatahadharisha kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanachangia sana kuyaharibu majumba yetu. Nyumba nyingi zimeharibika na zimepoteza mwelekeo wa dini kwa sababu ya kuzembewa baadhi ya mambo muhimu, na nitayataja kama ishara kwa kuwa ni mengi. Nitayataja yale makubwa ambayo yamedhihiri katika jamii zetu. Haya yatakuwa ni ishara kwenye mengine ambayo huenda nisiyataje kwa sababu ya wakati. Lakini kwa nini nimezungumza au nimeamua kuiandaa mada hii? Ambalo limenisukuma kuiandaa mada hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi sunani min hadithi as-sahabi al-jalil Ubaidillah ibn Mihsan al-Khatmi radiyallahu ta'ala anhu. Anasema sahaba huyu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasema, yoyote atakayepambaukiwa katika nyinyi hali ya kuwa ni mwenye amani katika familia yake, aminan fi sirbi ay fi ahlihi wa iyalihi, katika watu wake wa nyumbani na familia yake, yoyote atakayepambaukiwa katika nyinyi hali ya kuwa ni mwenye amani kwenye familia yake, muafan fi jasadi, ni mwenye afya, ameponywa na amepewa afya kwenye kiwiliwili chake, ni mzima, hana maradhi, lahu qutu yaumihi, tayari amepata kande La siku yake, ana tonge la siku yake, riziki yake ya siku anayo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mtu huyu fakaannama hizat lahu dunya, ni kana kwamba mtu huyu amekusanyiwa yeye dunia kwa pembe zake zote, ay bijamii jawanibiha. Hadithi hii adhim ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika ambayo yamezungumzwa katika mambo ambayo mtu akijaliwa kuyapata ni kana kwamba dunia nzima na vilivyomo imekusanywa kwake. Hana sababu ya kupaparika na kuwa na kihoro cha kuihuzunikia dunia, ishakusanywa kwake. Katika mambo hayo ni mtu akiamka asubuhi yake hali ya kuwa ana amani kwa watu wake, hawahofii watu wake. Mtu huyu ni katika watu ambao wamepewa neema kubwa katika dunia hii. Sasa kutokana na mazingira tunayoishi ni mazingira ambayo mporomoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Jamii yetu imepoteza dini na ustaarabu na maadili kwa ujumla wake. Tunaishi katika kipindi kigumu sisi na familia zetu. Jamii ambayo imetuzunguka haitusaidii kujenga, bali ni sababu kubwa ya kushawishi kuharibu. Kwa hivyo suala la kwamba mtu ataamka hali ya kuwa na amani katika familia yake kwa wakati uliokuwa nao ni suala lina asilimia ndogo sana, na lahitaji juhudi za hali ya juu kwa mtu binafsi. Yaani jambo hili ni gumu uwepo wake, kwa sababu hali ni mbaya. Kila tukiamka tunazihofia familia zetu kwa vile tunavyoishi sisi na familia zetu, na kwa ile jamii ambayo imetuzunguka ambayo sisi tunaishi nayo. Siyazungumzi haya kwa watu walio mbali ambao hawana dini, na wazungumza hata kwa wale ambao tayari wamejinasibisha na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wamejinasibisha kufuata mfumo wa wema. Hali zetu katika familia zetu si nzuri, ni za kusikitikiwa. Wengi wetu kama tuna dhahir, tuna muonekano wa dini, basi mara nyingi unakuta muonekano ule ni kwetu sisi wenyewe, lakini bado tumefeli kwenye familia zetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanahitaji kupewa muongozo kuhusiana na suala la familia, namna gani watazijenga familia zao, namna gani wataunda usra islamia salafia, vipi wataweza kutengeneza familia ya Kiislamu ya kisalafi, kwa kuwa familia nyingi zimekosa mfumo huu. Hata kama baadhi ya ruus, baadhi ya viongozi wa familia hizo, akiwemo baba au kaka au babu na mfano wa hawa, watajinasibu na Uislamu na Sunna, lakini wengi wetu tumefeli katika familia zetu. Kwa hivyo ni maradhi ambayo yapo katika jamii yetu na tunaishi nayo na yapo ndani yetu, tunahitaji kuyazungumza, lakini pia kupeana ilaji, tupeane utatuzi wa tatizo hili, tulielezee lilivyo, lakini pia tusaidiane kupeana utatuzi kwa mujibu wa misingi ya dini yetu, kwa kuwa hakuna jambo ambalo Uislamu umeliwacha. Ayuha nnas hafidhakumullah, ndugu zangu Waislamu, Allah wahifadhi. Yamekuja maandiko mbalimbali min alkitabi was sunna, kutoka kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, yakituhimiza hasa sisi wanaume kuchukua nafasi zetu katika familia.
Na kwamba sisi tuna masuhulia makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala kuhusu familia zetu. Miongoni mwa mafundisho hayo ni aya katika sura At-Tahrim aya 6 ambayo husomwa sana na mashekhe zetu na wahadhiri mbalimbali. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi wale ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Jahannam, moto ambao mawakiwa yake ni watu na mawe, kama ni moto mkali, kuni zake ni watu na mawe. Si hilo tu, bali kwenye moto huo panapatikana malaika ambao ni walinzi wa moto na wasimamizi wa moto. Malaika hawa sifa zao zimetajwa zinatisha. Allah anasema malaika hawa ni ghiladhun, wasusuavu, hawana huruma kwa yeyote ambaye atastahiki moto. Huwezi kuwahonga wala huwezi kuwapa maneno ya kuwarubuni. Ufasaha wako na ujanja wako na uhodari wako utaishia hapa tu, lakini ikiwa utahukumiwa ni katika watu wa Jahannam, malaika hawa ni wasusuavu, shidadun, wakali, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah tabaraka wa taala kile ambacho amewaamrisha wao, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kile ambacho wameamriwa. Allah tabaraka wa taala ameutaja moto wa Jahannam na sifa yake, au miongoni mwa sifa zake, moto huu kuni zake ni sisi watu, waliyadhu billah wa na'udhu billahi minan nar. Kadhalika na mawe, ni moto ambao umezungukwa na walinzi wakali. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia sisi tuziokoe nafsi zetu na kuzikinga nafsi zetu na moto huo. Hakuishia hapo, na nafsi za watu wetu. Bali Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa nyuma kuyazungumza majukumu yetu kwenye familia zetu. Imethibiti katika hadithi muttafaqun alayhi, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi ambayo ni mashuhuri, wameihifadhi vijana wengi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ni mwenye kuulizwa kuhusiana na anachokichunga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawataja watu na majukumu yao na yale ambayo wataulizwa. Faqala alayhi salatu wassalam, ar-rajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanamume ni mchungi, ni msimamizi wa watu wa nyumbani kwake, na atakuja kuulizwa kuhusiana na hichi ambacho wanakichunga. Lakini pia yakataja majukumu ya mwanamke. Faqala alayhi salatu wassalam, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa auladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, na mwanamke ni mchungi, ni muangalizi katika nyumba ya mumewe na kwa watoto wa mumewe, na atakuja kuulizwa huyu mwanamke, yani mama katika familia, kuhusiana na anachokichunga. Mtume akaendelea kutaja Mtawala ni mchungi kwa raia wake, kadhalika mtumwa vile vile atakiwa wachunge mali za bwana wake, sayidi wake, na atakuja kuulizwa. Lakini ashahid min alhadith, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametubebesha sisi kama jukumu letu ni suala la kusimamia nyumba zetu na familia zetu, na sisi tutakuja kuulizwa hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yatakiwa tuishi hali ya kuwa tumeandaa majawabu, na majawabu yake haiwezi kuja kwa ghish au kwa kubabaisha, yatakuja kwa mujibu wa unavyoishi na familia yako vile ilivyo. Waweza ukanidanganya mimi na yule, kwa sababu ukiwa nyumbani kwako utafunga milango yako, yanayofanyika ndani kwako huenda tusiyajue, ukayajua wewe na watu wako wa karibu, lakini hilo halifichikani kwa Allah tabaraka wa taala. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kwa hivyo ni mambo ambayo utaulizwa na hutoweza kukwepa, utatakiwa utoe majibu ya yakini. Kwa ni masuhulia mazito. Lakini si hayo tu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Majah, wa hadha al-hadith yuhassinuhu kathirun min ahli al-ilmi, ni hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasema mkamilifu zaidi katika waumini wa imani ni yule mzuri wao zaidi wa tabia, lakini mbora wenu nyinyi waumini ni yule mbora, wabora wenu nyinyi waumini ni wale walio bora kwenye familia zao. Wa khiyarukum khiyarukum li ahlihi, na wabora wenu ni wale waliokuwa bora kwa watu wao wa nyumbani, wake zao na watoto wao na familia kwa ujumla. Kisha Mtume akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu nyote kwa ahli zangu. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwema mno kwenye familia yake, alikuwa ni mwanaume alayhi salatu wasalam mwenye kujua nafasi yake, na kwa hakika familia yake ilipata haki zake kwa kuwa alikuwa mwanaume bora. Na haya yanathibitishwa na mafundisho yake, na wala hajisifii yeye, bali wanazungumza wake zake wenyewe alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam katika familia yake. Hakika alikuwa ni mume bora. Kwa hivyo anasema alayhi salatu wasalam, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu, alayhi salatu wasalam. يقول فضيلة الشيخ العلامة الفقيه محمد بن صالح العثيمين عليه رحمة الله معلقا على هذا الحديث كما في شرح له على رياض الصالحين. Mwanawachuoni wetu mkubwa العلامة الفقيه Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala amezungumza maneno mazuri wakati anifanyia hadithi hii ta'liq, anaitolea maelezo ya hadithi hii kama katika sharhi yake ya Riyadhus Salihin. Sehemu ya maneno hayo anasema rahimahullahu ta'ala, fayanbaghi lilinsani an yakuna ma'a ahlihi khayra sahibin wa khayra muhibbin wa khayra murabbin, lianna al-ahla ahaqqu bihusni khuluqik min ghayrihim, ala al-'aksi min dhalika حال بعض الناس اليوم وقبل اليوم تجده مع الناس حسن الخلق، لكن مع أهله سيء الخلق والعياذ بالله. وهذا خلاف هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولهذا لما سئلت عائشة رضي الله تعالى عنها ماذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصنع في بيته، قالت: كان في مهنة أهلي.
Ay yusaiduhum ala muhimmati albayt, hatta annahu sallallahu alayhi wasallam kana yahlibu ash-shata li ahlihi wa yuslihu na'lahu wa yarka'a thawbahu. Hakadha yanbaghi lil-insani ma'a ahlihi an yakuna min khayri al-ashabi lahum. Ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ibn Uthaymeen anasema yatakikana kwa mwanadamu awe pamoja na ahali zake, watu wake wa nyumbani, awe ni bora, ni swahiba aliye bora, awe ni bora katika maswahiba, na awe ni mpenzi bora, na awe ni mlezi bora, kwa sababu watu wa nyumbani wana haki zaidi ya kufanyiwa tabia njema kuliko wengine. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala, ni kinyume kabisa na hali ya baadhi ya watu leo na kabla ya leo. Utamkuta mtu pamoja na watu wengine wa mbali ni mwenye tabia nzuri, lakini na watu wake wa nyumbani ni mtu mwenye tabia chafu, na Allah atukinge. Asema na hili ni kinyume kabisa na ulivyokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake. Na ndiyo maana alipoulizwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha ni kitu gani alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, akajibu mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alikuwa Mtume sallam nyumbani ni mwenye yuko katika kuwasaidia watu wake, yuko nyumbani katika kazi za watu wa nyumbani, anawasaidia mambo ya nyumbani katika shughuli za kila siku, kiasi ambacho ilifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakamua maziwa, anamkamua mbuzi kwa sababu ya watu wake wa nyumbani. Hao ni kinyaa kufanya kazi hizi, anakamua mbuzi kwa sababu ya watu wake, na mara nyingine akikaa kutengeneza viatu nyumbani, na mara nyingine akikaa kushona na kutia viraka nguo yake. Anasema Ibn Uthaymeen, hakadha yanbaghi lilinsan, hivi ndivyo ambavyo yatakikana kwa mwanadamu kuwa pamoja na ahali zake, awe ni rafiki mzuri akiwa na wao. Haya ni maelezo yaliyotolewa na mwanachuoni huyu rahimahullahu ta'ala kwenye hadithi ambayo nimeita, na ni maelezo bora yenye elimu nyingi na ambayo yanatoa muongozo ni namna gani mwanaume anakuwa katika nyumba yake. Baada ya kuyasema hayo, tufahamu pia huu Uislamu katika mambo ambayo yanaonyesha ukubwa wake kwamba ni dini adhim, ni dini kubwa, bali ni dini ambayo imeingia kwenye kila nyanja. Hakuna jambo lolote lenye maslahi na maisha ya mwanadamu hapa duniani, kadhalika na maslahi na yeye huko akhira, isipokuwa Uislamu umeligusa. Sheria za Kiislamu zimegusa nyanja zote. Na hivi ni kinyume kabisa na wanavyosema baadhi ya wasiotakia mema Uislamu kwamba dini hii ni Uislamu ni dini ya baadhi ya maeneo na maeneo mengine haina nafasi, wakaufunga Uislamu kwenye kuta za misikiti na madrasa peke yake. La, Uislamu tafsiri ya ukubwa wake ni kwamba ni dini yenye kufaa kwenye kila sehemu. Katika mambo yanaonyesha kwamba Uislamu umeenea kwenye kila sehemu ni pale Uislamu ulipoleta mafundisho kuhusiana na masala ya kuzitengeneza nyumba. Fabuyutul muslimin qad aqamaha alislamu ala minhaji an-nubuwa, nyumba za Waislamu Uislamu umezisimamisha juu ya mfumo wa kiutume. Na vipi Uislamu usitilie umuhimu nyumba za Waislamu wakati nyumba za Waislamu ndiyo msingi wa jamii, taifa na nchi? Ukiona jamii bora, taifa bora, nchi bora yenye dini na maadili, fahamu kwamba ubora huu ulianzia ndani ya majumba. Yalipatikana maadili mema ndani ya majumba, yakazaa matunda ya jamii, taifa na hatimaye nchi nzima. Kwa hivyo Fayambaghi ayuha almuslim an yakuna baituka manba'an lilkhair, ni wajibu wako Muislamu ujitahidi nyumba yako iwe ni chemchemu ya kheri. Huo ni wajibu wako na ni wajibu wangu. Ujitahidi kwa kadri uwezavyo kwa mujibu wa misingi ya dini, nyumba yako iwe ni chemchemu ya kheri, na ufahamu kwamba wakati wowote utapodhoofika upande wa dini katika nyumba yako, ikawa dini haipo na wewe mwenyewe hauna juhudi za kuingiza dini katika nyumba yako kwa misingi yake, fahamu kwamba wewe usubirii isipokuwa ni kuwatoa maadui wa Uislamu na Waislamu kwenye nyumba yako. Nyumba yako itakuwa ni sehemu ya kuzalisha maadui dhidi ya dini hii ya Uislamu na dhidi ya Waislamu. Na haya ameyaeleza Allah tabaraka wa taala akituonya na familia zetu pale ambapo tunazizembea katika suratu Taghabun. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi wale ambao wameamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu nyinyi, watahadharini hao. يقول العلامة الشوكاني رحمه الله تعالى في هذه الآية، أسمى والعداوة هنا ليست عداوة حقد، ولكنها عداوة حقيقتها المحبة، فالرجل قد يميل كثيرا إلى حب أهله وأولاده حتى يتغاضى عن انحرافاتهم وعن أخطائهم، وكلما ذكر له من عيب أهله وأولاده بادر إلى الدفاع عنهم. أنا سيما العلامة الشوكاني رحمه الله تعالى uadui uliotajwa hapa katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui wenu, ni maadui kwenu. Asema uadui uliotajwa hapa sio ule uadui wa chuki, kwa maana ni watu wenye chuki na nyinyi, la, mafuhumu yake ni kwamba ni uadui ambao uhakika wake ni mapenzi, ni mapenzi yaliyokithiri yakaacha kuchunga mipaka ya dini kwenye familia. Mapenzi yale hasa ndiyo uadui unaokusudiwa. Ni uadui ambao uhakika wake ni mapenzi. Unamkuta mtu anamili sana kwenye kuwapenda watu wake wa nyumbani na watoto wake, kiasi ambacho anafumbia macho makosa yao na matatizo yao, ajifanya kama hajui wala haoni, bali kila anapotajiwa makosa na aibu za watu wake wa nyumbani, watoto wako wana kadha, wana kadha, wana kadha, shekhe mkeo yuko hivi na hivi na hivi, katika mambo mabaya, aibu na kukosa maadili, hujitokeza mbele mbele kuwatetea. Ni mtetezi mzuri sana wa familia, hataki waguse watu wake. Mambo haya ndiyo yamechangia kumzalishia maadui. Amewapenda mapenzi ambayo yamemdhuru yeye, badala ya kutengeneza akazalisha maadui. Aya hii kama wanavyotaja almufassirun rahimahumullahu ta'ala kabni Kathiri wa ghairihi min ahli alilmi, zinatajwa asbabu nuzuli mbalimbali za kuteremka aya hii, lakini miongoni mwa hizo wanasema aya hizi ziliteremka kwa watu waliosilimu Makka na wakataka kuhamia Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faaba azwajuhum wa auladuhum, wakakataa wake zao na watoto wao kubaki wenyewe, kwa maana wale watu kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaacha. Wakawa zile familia zikawa ni sababu ya kuwazuilia wale watu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakabakia Makka mpaka wanakuja kuzinduka kwenda Madina kwa Mtume sallam, muda usharefuka, na wanakwenda wamewakuta watu wametaalamika kwenye dini na wao wako nyuma. Watu hawa wakajutia kusikiliza misimamo ya familia zao ambayo iliwakwaza wasielekee dini. Mtu atakwenda kusoma, ataka kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam, Kikwazo cha kwanza ni mkewe na watoto, wakawazuia kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam, wakapitwa na mengi katika mambo ya Kiislamu, kiasi ambacho baadhi ya wenzao ambao walisilimu nao wakati mmoja wakawakuta wamekuwa ni wasomi wakubwa wa dini kuliko wao. Watu hao walighadhibika, wakakusudia kutoa adhabu kali kwa familia zao kwa sababu zimewakwaza. Allah akateremsha ayat, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah akateremsha aya hizi kuwasisitiza, kuwahamasisha na kuwaamrisha kusamehe, lakini tayari madhara yameshawakuta. Hivyo ndugu yangu Muislamu, narudi katika maneno ambayo nimeyazungumza, katika mambo ambayo ukiyazembea wewe katika nyumba yako, ikiwemo kulea na kuingiza dini katika familia yako, basi ufahamu kwamba utazalisha maadui wa Waislamu na Uislamu, bali wewe mwenyewe hutosalimika. Wallahi alazim, tuna mifano mingapi sisi ya watu ambao wanaadhibika leo kwa sababu ya familia zao? Watu wanaadhibika na watoto wao, watoto ambao wamelelewa kwa mapenzi makubwa, kwa gharama za hali ya juu, lakini walighafilika wazazi hawa, walikuwa wakilea na kukinawirisha kiwiliwili, wakasahau kulea. Leo wale watoto wamegeuka, wamekuwa ni sumu yao. Wangapi wanapigwa na watoto wao? Wangapi wanadhalilishwa na kutukanwa na watoto wao? Wangapi wanafukuzwa katika majumba yao waliojenga wenyewe na watoto wao? Au mara nyingine, waliyadhu billah, watoto wanauza nyumba ya mzazi wao akiwa ndani. Maadamu washakuwa mtu mzima, hawezi kufanya chochote. Mzee yuko pale bwana, haoni siku hizi mambo yake mabaya, mikojo yamtoka tu, ana hali mbaya, kwa hiyo hana neno. Wapiga saini pale, wakauza nyumba mzee akiwa ndani, watoto waliowalea mwenyewe. Lakini wengi unawakuta wameadhibika kwa adhabu hii. Wengi wao walizembea kutengeneza roho za watoto wao, waliacha jukumu lao la kusimamia familia, madhara yakawakuta. Wahitajia yapi ili ya kuhamasisha wewe zaidi ya haya ambayo unayashuhudia? Sikwambii madhara ambayo yako kwa Allah tabaraka wa taala kwa mtu aliyetelekeza familia yake. Sasa nataka kwa haraka haraka, baada ya kuyasema haya, katika kukamilisha muhadhara wangu, ili pia niache fursa kidogo ya shekhe wangu kuja kutia maneno katika mazungumzo haya au yale ambayo ataona yana munasaba kusemwa hapa. Nataka nitaje baadhi ya makosa ambayo yapo katika majumba yetu yamekuwa ni sababu ya kuziharibu nyumba zetu, na zikawa familia zetu zimepoteza mwelekeo wa dini. Na haya nitayoyataja hapa ni mambo ambayo yametajwa na wanawachuoni wetu kwa kupitia misingi ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika kupitia maneno ya wema wetu waliotangulia katika mambo haya. Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu sana majumba, la kwanza ni adamu alihtimami bililmi shar'i dakhil albuyut, ni suala zima la kutokutilia umuhimu elimu ya kisheria ndani ya nyumba zetu. Hili jambo ni tatizo, siwezi nikaliita sugu, bali ni zaidi ya sugu. Kwa hiyo sipati lugha ambayo itaweza kuwasilisha maana hii. Tatizo la kutowapa watu wetu wa nyumbani elimu ya dini ni kubwa mno. Watu wameghafilika na kuwafundisha watoto wao dini, kuwafundisha wake zao dini, na wale wote ambao wanaishi katika nyumba zao, ikiwemo wafanyakazi, ndugu na jamaa ambao wako chini yao. Tumeghafilika sana kuwafundisha dini, bali hata kugharamika ili waweze kupata dini, ikiwa we huna elimu ya kuwapa. Kwetu pia hilo ni zito. Hatuna pesa za kuwekeza kwenye dini kwa ajili ya familia zetu. Kama tunazo pesa ni za vitu vingine, tutabadilisha maua, garden zetu, magari yetu, rangi kila mwaka. Pesa hizo na mfano wa mambo kama haya na mfano wake katika mambo ya hovyo tunazo, Lakini kuwekeza kwa ajili ya mustakbal wa familia zetu kiilmu hatuna uwezo huo. Tayib, nimepewa waraka hapa, afwan, baadhi ya masheikh zetu wanaitwa huku mbele. Sheikh Abdullah Mnape hafidhahullah, Sheikh Abu Zakaria Yahya, Sheikh Abdullah Muhsin, Sheikh Abu Musa Abubakar Kiza, Ustadh Abdul Rauf hafidhahullah ta'ala waitwa huku, Al-Ustadh Abu Anas Waluka, Al-Ustadh Abu Zubaida Maulid hafidhahumullah ta'ala, waambiwa msogee mbele kuchukua nafasi zenu. Tukiendelea na maneno yetu katika jambo hili la kwanza, ni kwamba suala hili la elimu kwa familia zetu tumelizembea sana, na hata kugharamika kwa ajili ya kufika kuipatia elimu familia ya dini, jambo hili halipo. Na kwa kuwa elimu kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu ni silaha yenye kuhitajika kwenye kila jambo. Baadhi ya ulama wanasema al-ilmu ni aslul usul, elimu ni msingi wa misingi, kwa maana ya kwamba hakuna jambo katika usuli za dini wala katika furu'i za dini isipokuwa litahitajia elimu. Elimu ni msingi katika misingi, lakini elimu haina mfano wake katika ustawi wa dini kwenye jamii. Sasa maal asaf, pamoja na uzito na thamani ya elimu kwenye jamii, watu wengi wanaipuuzia elimu kwenye familia zao. Na ukitazama mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika familia yake ni tofauti na sisi tulivyo leo. Tumeonekana tumeshughulishwa sana na masheikh wanapoingia, kama mwaona leo vile, hafidhahumullahu ta'ala. Lakini nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni baitu ilmin, ilikuwa ni nyumba ya ilmu. Na haya ameelezea mwenyewe Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani, kwenye aya mbalimbali, lakini aya iliyokuwa sariha zaidi katika hili ni aya katika sura Al-Ahzab aya 34. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, akiwazungumzisha wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Nakumbukeni enyi wake wa Mtume kile kinachosomwa katika majumba yenu katika aya za Allah tabaraka wa taala na hikma. Wal hikmatu fil aya, kama wanavyosema wanawachuoni wetu akiwemo al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ni as-sunna. Kwa hiyo kumbukeni enyi wake za Mtume kile kinachosomwa katika majumba yenu katika aya za Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika ya Allah amekuwa ni mpole mwenye habari. Aya hii yaelekeza wazi kabisa kwamba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni nyumba ya ilmu. Zilikuwa zasomwa aya za Allah tabaraka wa taala fi baiti rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalik zilikuwa zafundishwa as-sunan, sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zikifundishwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana katika wasomi wanawake katika Uislamu ambao wametoa elimu kubwa kwa umma, elimu iliyowasaidia wanaume na wanawake, ni wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa faqihatu nisa, na faqiha katika wanawake itlaqan kama wanavyozungumza ahlul ilmi ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ni mwanamke msomi katika wasomi wa kike wa kisahaba. Elimu hii haikuja bure.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifunza nyumbani kwake. Hakadha baqiyatu azwaji nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vivyo hivyo walikuwa wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali hata yale maombi yaliyoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuomba darsa, kwamba wao Mtume sallam ametafaragh zaidi na wanaume akiwafunza katika dini, wanawake na wao wakatoka mbele wakamuomba Mtume alayhi salam darsa maalum kwa ajili yao. Aliwapangia siku mbili, akawekeana nao ahadi, ikawa Mtume alayhi salatu wasalam anawaendea wanawake wale na anawafundisha kile ambacho amemfundisha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa wanawake waliokuwa mbele mbele kwenye darsa hii ni wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ndio waliowasilisha maombi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi ziko nyumba zetu kwenye upande wa kuisomesha dini? Nyumba zetu zikoje sisi katika upande wa kuhamasisha watu wetu kutoka kwenda kusoma dini? Ikiwa kuna madarasa ya watoto, madarasa ya wanawake, tunasimamia kwa kiasi gani sisi kuwahamasisha watu wetu kwenda kutafuta dini, ikiwa sisi hatuna maarifa ya kuwasomesha? Lakini mtihani huu umetukuta mpaka sisi walimu, umewakuta mpaka baadhi ya wenye kuitwa mashehe pia wana uzembe mkubwa sana katika familia zao. Mtu atapata wakati wa kuwafundisha watu wengine elimu kubwa kubwa, lakini watu wa nyumbani kwake ni mazuzu, vitu vya kawaida tu, pengine hata udhu hawajui. Ukamwona mtoto wa shekhe anavyotawadha au mke wa shekhe ukastaajabu. Bali tumeona sisi katika baadhi ya minasabati panatokea janaza, yatakiwa wanawake waswalie janaza, wake wa mashekhe ndio wanaogopa kuswalia, hajui namna ya kuswalia janaza. Baadhi ya miji tumeona maajabu hayo, wanawake anamuelekea mke wa shekhe, sasa janaza tumeletewa hili hapa, haya tuswalishe, midomo ya gongana namna hii. Hayo yapo. Ikiwa familia za viongozi wetu wa dini ziko hivi, unadhani familia za watu wa kawaida zikoje? Na ndiyo maana hali ya dini katika jamii ni mbaya sana. Kwa hivyo katika mambo ambayo yamekosekana na yameathiri zaidi nyumba zetu ni kukosekana elimu ya kisheria, kwa sababu elimu ndiyo kila kitu. Kama anavyosema Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman saluhat niyyatuhu. Ilmu hakilingani na ilmu chochote kwa yule ambaye imekuwa njema nia yake. Unapopatia katika ilmu, mambo yako yote utayapatia, kwa sababu mafundisho ya dini yetu yamejengwa juu ya elimu sahihi. Kwa hiyo unapoikosa elimu, fahamu umekosa kila kitu. Huwezi ukaipata dini bila ya elimu. Lakini maal asaf, elimu hii ilipokosekana katika majumba yetu, milango ya elimu zingine za kupotosha ikafunguliwa. Kwa hiyo tuna walimu mbalimbali wa batil walio katika majumba yetu wenye kuwafundisha watoto wetu mambo yaliyo kinyume na Uislamu, na haya yatakuja katika maelezo katika baadhi ya misingi inayofuata. Lakini pia tumejiwekeza sana katika kuwalea watoto wetu katika elimu za kidunia, jambo ambalo ni zuri na sisi hatulisemi vibaya wala hatulikatazi, muda wa kuwa liko katika mipaka yake na katika ambayo yanafaa kusomwa katika hiyo dunia kwa mujibu wa misingi ya dini yetu. Ukitaka ndio hivyo, usipotaka ndio hivyo hivyo. Dini yetu ina misingi yake. Kuna mambo tunaweza kusoma, kuna mengine hatusomi. Lakini asili elimu ya kujua mambo muhimu katika dunia, mambo haya ni mubaha, na katika baadhi ya wakati kama wanasema wanawachuoni wetu, yanaweza kuwa ni fardhu kifaya, ikaainika baadhi ya watu kupata elimu hizo, kama elimu tib, elimu ya udaktari, elimu ya hesabu, elimu ya uinjinia, tukaweza kujenga sisi majumba, tukajenga vitu mbalimbali ambavyo jamii inavihitajia. Mambo haya wakikosekana watu wa kuyafanya, basi tunatakiwa tutoe baadhi yetu wafanye mambo hayo kwa lazima. Huu ndio msimamo wa wanawachuoni wetu, na ndivyo tunavyonukuu na ndivyo ulivyo msimamo wetu. Lakini Imeonekana tumewekeza zaidi upande huu, tukasahau kuwekeza upande wa elimu ya kisheria. Upande huu ukalemea upande wa dini, na tukawakosa watoto wetu katika misingi ya dini, tukawakosa. Lakini leo watu wana juhudi kubwa sana ya kuwapa watoto wao maarifa ya kujua dunia yao wakiwa wadogo kabisa. Vijitoto vidogo leo vinaenda kulelewa huko, vidogo kabisa, miaka 3, 2, 4, 5, wanatolewa majumbani na kupelekwa katika vituo vya kuwalea wapate mafundisho, maarifa ya awali mapema kabisa, ili wasiwe wapumbavu, tena kwa gharama kubwa tu bila mtu kujali. Lakini hatuoni juhudi hizo katika upande wa dini. Katika baadhi ya miji ya pwani siku za nyuma ulikuwa unaona hata hamasa kwa wazazi wakipupia watoto waende madrasa sana, na mara nyingine wakiwatafutia walimu wa ziada kuja kuwafundisha majumbani. Hata walimu wengi huko siku za nyuma walikuwa wakipata kula kwa kupitia njia hiyo, matuition ya nyumbani kwa sababu ya madrasa. Mambo haya katika miaka hii yamekufa sana sana, kuonyesha kwamba hali ni mbaya. Hata zile elimu za ziada, kwa maana ule muda wa faragha, na watu wana majumba yenye nafasi, watu wana mavila, ana uwezo wa kutenga sehemu ya watoto wake kusomeshwa, na ana uwezo wa kumtafuta mtu hodari akamlipa na akamshawishi kwa kipato alichokuwa nacho, akamsomeshea watoto wake vizuri tu. Lakini mtu ana muda huo. Mwategemea tutapata usar salafia islamia ala minhaji nubuwa kwa utaratibu huu wa maisha yetu? Mimi naona ni vigumu, kwa sababu tumeacha misingi. Nikiliacha hilo, jambo jingine ambalo linachangia sana kuvunja majumba yetu ni kutokuwahimiza watu wa majumbani kwetu, watu tunaoishi nao, familia zetu, ala alqiyami bil ibadat, kuto kuwahimiza kusimama na ibadat, bali kuwafuatilia katika kudumu na ibada hizo. Jambo hili tumekuwa wazembe nalo. Sasa wakizungumza watu wasiofanya ibada, zikitolewa nasaha, watu wasioswali, watu wasiotaka kufunga, watu wasiotaka kusoma Qur'ani na mambo ya khairat na ibadat, basi unakuta waashiriwa wa kwanza ni familia zetu. Tumekuwa wazembe sana kwenye kuwahamasisha watu wetu kwenye mambo ya ibadat. Na mara nyingi unakuta wanaume na walio hasa wale waliojitambua, wao ndio wenye juhudi ya mambo ya ibadat. Utawakuta misikitini katika swala za jamaa, wakifunga saumu za faradhi, saumu za sunna, wakifanya haji, wakiumra pengine kila mwaka, kila Ramadhan. Lakini wallahi thumma wallahi, watu wanaghafilika na familia zao. Hawa waamrishi kuswali wala kufuatilia swala zao wala saumu zao, bali mtu aweza akaenda haji 2 3, mkewe hajenda. Mtu aenda akaenda umra 5 6 kila Ramadhani anakwenda, hana habari na mkewe wala watoto wake, pengine ana vijana bale asiende nao, na huenda akadhamini kundi la watu maswaiba zake, fulani nitampeleka, fulani nitampeleka, fulani nitampeleka, lakini akasahau familia yake. Tumekuwa wazembe mno katika masala ya kuwahimiza familia zetu mambo ya ibada, na ibada zimebakia kwetu na hazipo katika majumba yetu, na hii ni hatari sana. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kama ilivyo katika surati Taha, akimwambia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Anaambiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo tunaambiwa sote, waamrishe watu wako, kwa maana familia yako, ikiwemo wake zako na watoto wako na wale wote ambao wako chini yako, waamrishe ahali zako swala, wastabir alaiha, na wewe mwenyewe simama imara katika hiyo swala, Kuwa madhubuti kwenye swala hiyo wewe mwenyewe. La nas'aluka rizqan, hatukuulizi riziki, nahnu narzuquk. Tayib, Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, waamrishe ahli zako swala, wastabir alaiha, na wewe mwenyewe simama imara kwenye swala hiyo, thibiti kwenye hiyo swala. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuulizi riziki, nahnu narzuquk, sisi tunakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni kwenye ucha Mungu. Aya hii kama vile ilivyoelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo imeelekezwa kwa umma wake, na huu ndio utaratibu wa Uislamu. Sisi tuna jukumu la kuwaamrisha watu wetu ibada. Hapa imetaja swala, lakini ziko ibadati nyingi katika Uislamu zenye kiwango cha uwajibu kama swala, kadhalika ibada ambazo ziko chini ya uwajibu katika ibadat almustahabba walmasnuna. Zote hizi tutakiwa tuzifikishe na tuziamrishe kwa watu wetu kama tunavyofanya sisi wenyewe. Ukiacha aya hiyo, bali hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alladhi rawahu al-Imam Abu Dawud min hadithi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, an abihi Shu'aib an jaddihi, ay jadd Shu'aib, wa huwa Abdullah ibn Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muru awladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in wa hum abna'u sab'i sinina wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 'ashrin wafarriqu bainahum fil madaji'. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kutujenga kwenye kuwalea watoto wetu katika ibada asema alayhi salatu wassalam, waamrisheni watoto wenu kuswali wao wakiwa ni watoto wa miaka 7. Amri ya kuswali ianze hapa. Ni lazima usimamie watoto wako waswali katika umri huu, bali si vibaya kuwazoesha kuswali hata wakia chini ya umri huu. Muda wa kuwa watakuja misikitini wakatulia na utakuwa nao karibu, uwazoeshe swala hata wakiwa chini ya umri huu wa miaka 7. Lakini wanapofika miaka 7 ni amri sasa kuswali, ni jambo la lazima kwao na mzazi ulisimamie. Bali akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wadribuhum alaiha, na wapigeni kwa ajili ya swala hiyo, wapigeni kwa swala hiyo, kwa maana ikiwa hawaswali wakiacha kuitikia wito huo wa swala, wahum abna'u ashrin, na wao wakiwa ni watoto wa miaka 10. Sasa unaweza ukampa mtoto adhabu mbalimbali anapofikia umri wa miaka 10 ikiwa hataki ibada. Bali wafariqu bainahum fil madaji', na wafarikisheni au farikisheni baina yao katika malazi. Wanapofikia umri huu basi wasilale pamoja hali ya kuwa wanagusana, mfanye utaratibu wa kuwafarikisha katika eneo ambalo wanalala. Mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatuelekea sisi kwa familia zetu, lakini maal asaf tunazembea sana mambo haya. Watoto wetu hatuwajali katika kuwaamrisha ibadati mbalimbali, na huenda mzazi akatoka akaenda kwenye ibada akawaacha watoto wake au ahli zake katika hali mbaya kabisa. Pengine watoka wana msikitini kuswali swala ya jamaa, kama mzazi umewaacha wanao ndani kwenye TV, umewaacha pale wamekaa varanda pale wakiangalia TV pale wakipiga maneno tu, watoka waenda kuswali, umewaacha pale, warudi wako pale, wala mshipa haukugongi wala hujali, waona ni sawa tu. Mambo haya tuishi nayo katika majumba yetu na ni mambo ya hatari.
Kwa hivyo kule kuzembea kuwaamrisha watoto wetu mambo ya ibada na kuwazoesha wakiwa wadogo kumeathiri kiasi ambacho watoto hao wamekuwa ni maadui wa ibada walipokuwa wakubwa. Ni wangapi katika watoto wa Waislamu na wengine washafikia sasa ni vijana mabarobaro, kuna ibada kubwa kubwa zenye fadhila zinawashinda kwa sababu hawakulelewa nazo. Tunayashuhudia hayo katika mwezi wa Ramadhani. Tunao baadhi ya vijana wa Kiislamu mabarobaro, hawawezi kufunga. Ukimhoji atakwambia sijawahi kufunga, maana hakuwahi kufundishwa hilo na mzazi wake alipokuwa mdogo, kwa kuwa mzazi ampenda sana. Kwa hiyo ni kumtesa mtoto, ana huruma sana na mtoto. Wanakuwa wakubwa ndiyo maadui wa ibada za Uislamu, na haya yapo. Na kwa wale ambao wanawalea watoto katika walimu katika mashule na madrasa wanayafahamu haya. Unakuta kijana binti mkubwa kabisa hawezi kufunga, anadanganya kwa sababu hakuzoeshwa hilo jambo. Sikwambii ibadati zingine ambazo ni muhimu kwa vijana wetu na familia zetu kwa ujumla. Hatuwaambii watu wetu wa nyumbani. Mtu anasimama usiku qiyamul layl, asali witri au tahajjud, familia yake ya koroma, walau hata baadhi ya siku ukawasimamisha, ukaswali nao, ukawafundisha, ukawazoesha, ukawafanyia targhibu katika jambo lile. Halipo kwa wale ambao wamejaliwa kwamba wanazikumbuka ibada za usiku, basi atakumbuka yeye, lakini hana habari na familia yake. Kwa hiyo jambo hili la madhara makubwa kwa familia zetu, baada ya kuwa sasa washakuwa, nyumba zaharibika kwa sababu dini haikuzoeleka, mambo ya Uislamu ni mageni kwao, na kama wasemavyo Waswahili, samaki mkunje ingali mbichi. Lakini jambo la tatu ambalo katika mambo yenye kuharibu familia zetu, ndugu zangu Waislamu, ni tarku ibadihim anil muharramat wa ta'widihim dhalik mundu sigharihim. Wanasema baadhi ya wanawachuoni wetu, katika mambo yenye kuvunja nyumba ni kuacha kuwaweka mbali watoto wetu na mambo ya haramu na kuwazoesha jambo hilo tokea udogoni. Kwa maana unamkemea au unakemea familia yako na mambo ya haramu mapema kabisa. Inapotokea ameliendea jambo fulani la haramu, jambo lisilofaa kisheria, watakiwa mzazi uwe mstari wa mbele kumuelewesha na kumkataza katika ule uchanga. Hata kama ni huyo mke, watakiwa umzoeshe utaratibu wako wa dini tangu umemuoa. Hata kama ni jambo ndogo analifanya la kimakosa, muelekeze, kwa kuwa ukiacha ukemea mambo ya haramu ambayo yanafanywa na watu wa nyumbani kwako kuanzia mwanzo wake, mambo yale hukua na hatimaye wanakuja kuyafanya makubwa, na wakati unakuwa huna uwezo wa kuwazuia tena, washakushinda. Kwa hiyo ni lazima ujijengee utaratibu wa kuepusha familia yako na mambo ya haramu na kuwazoesha jambo hilo tangu kwenye uchanga wao. Na huu ndio ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliwalea hivi vijana wadogo kabisa, alikuwa havumilii ikiwa watafanya jambo la haramu, atawakataza na atawaelekeza. Na mafundisho ya hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mengi. Miongoni mwa hayo ni hadithi muttafaqun alayhi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira, akhadha al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma tamratan min tamri sadaqa. Siku moja alichukua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, alichukua tende moja katika tende za sadaqa. Na huyu ni katika Bani Hashim ambao wameharamishiwa kula sadaqa, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Al-Hasan akachukua tende moja tu katika tende za sadaqa, faja'alaha fi fihi, akaiweka tende ile katika mdomo wake, akataka kuila.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kakh kakh, na katika baadhi ya riwayat kakhin kakhin. Neno hili linatamkwa kwa Waarabu ni neno la kumkemea mtoto anapofanya jambo baya, la kumkemea mtoto kuacha jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea Al-Hasan kwa kitendo chake cha kuchukua tende ya sadaka na kuanza kuila, akimwambia irmi biha, itupe tende hiyo, ama alimta anna la naakulu sadaqata, hujajua wewe mjukuu wangu kwamba sisi hatuli sadaka. Mtume sallam hakumwachia kwa lugha ni mtoto tu, mtoto bwana, huyo ni mtoto bwana, unajua mtoto hapambanui mambo, usimfanyie hivyo bwana. Pana watu ndio lugha zao, kwa maana mtoto aweza kufanya kila kitu. Bali mfano mafundisho yako kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi mashuhuri ambayo waijua tulabul ilm, hadithun muttafaqun alayhi, hadithi ya Umar ibn Abi Salama rabibu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar ibn Abi Salama ambaye ni rabibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu ni mtoto wa Ummu Salama aliyezaa na Abu Salama, na baadaye Ummu Salama aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa anaishi na Ummu Salama akawa anaishi na mwanae chini ya uangalizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimulia mwenyewe Umar akisema, kuntu ghulaman, nilikuwa mimi ni kijana mdogo, fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika himaya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi suhfa, na ulikuwa mkono wangu unahamahama kwenye sahani. Ana ulaji usiokuwa mzuri, anakula hapa mara ale pale mara ale pale, alikuwa anafanya hivyo. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ghulamu sammi llaha, akaniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ewe kijana mtaje Allah Taala, wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na kula kwa mkono, na kula kile chakula ambacho kiko mkabala na wewe, wa kul mimma yalik, na kula kile chakula ambacho kiko mkabala na wewe, kile ambacho ule upande unautazama wewe, kula hapo, usirusherushe mkono wako kwenye sahani. Mwenyewe Umar ibn Abi Salama asema, fama zalat tilka ti'mati ba'd, anasema kuliendelea utaratibu ule ulikuwa ndiyo kula kwangu mimi baada ya hapo. Nilikuwa ninakula hivyo siku zote tangu aliponifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utaratibu mzuri wa kula na adabu za kula, ukawa huo ndio utaratibu wangu wa kula toka siku hiyo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hawa ni vijana wadogo, anawaepusha na masala yasiyofaa mapema kabisa. Leo tukoje kwa vijana wetu? Baadhi ya watu, sikwambii kumkataza jambo baya, bali aweza akamshakiza mwanaye kufanya jambo baya. Haya tuyaona sisi. Mathalan, mtoto enda shule, kila siku kija kwa mmeibiwa, baba mmeibiwa kalamu leo, mmeibiwa kalamu Haya, hii nyingine. Akija kesho mmeibiwa daftari. Sasa utakuwa bwege sasa. Kila siku nikuibiwa wewe tu. Wewe hujui kuiba. Na wewe iba. Haya hayapo. Watoto kaambiwa waibe viatu msikitini, kaja leo kapoteza viatu, kesho kapoteza. Sasa kwa mimi kila siku kununulia wenzangu tu, kwani hakuna viatu vya watoto? Iba na wewe. Hizi ndio lugha zetu za kihuni kwa watoto wetu. Si kumkataza baya, bali waweza ukamhamasisha katika jambo ovu. Huko majumbani kwa wake zetu, hadith wala haraj. Waweza hasa mtu akakaa na mkewe amfundisha vijembe, akushtakia, bwana mimi leo kuna hiki imetokea, kuna hiki nimesemwa hiki na hiki. Sasa akaa na wewe bwana, usiwe mjinga siku zote, watakupanda kichwani hao. Na wewe sema 1 2 3 4. Amfundisha mkewe kusuta na umbea, badala ya kumjenga, kumpa akhlaq. Watu hao wapo. Au amekosewa amwambia kosea, au analetewa mashtaka ya familia yake, badala ya kuwazuia kama tuliyozungumza mwanzo, yeye ndio alikuwa ni mtetezi. Mambo haya Ndugu zangu, yapo katika familia zetu na yameharibu mno suala la kutokuwaweka mbali watu wetu na mambo ya haramu na kuwazoesha tabia hii kuanzia kuwa wachanga. Na mtoto ni kama sponji, anabeba kila kitu. Kwa hiyo ukianza kuotesha mbegu yako vizuri, cha kheri ukamuelekeza, kibaya ukamkataza, na utoto wake anakuwa nacho. Wangapi katika watoto wadogo kabisa unawauliza maswali ya mambo makubwa ya dini anakujibu? Ni namna alivyoelekezwa. Aina Allah? Anakuambia fi sama, akakupa ushahidi. Mtoto mdogo aadhini, mtoto mdogo aweza kuswali, mtoto mdogo amwona mtu anavuta sigara anastaajabu, haram haram haram, anavuta sigara yule. Aona mtu amevaa nguo ya uchi anamshangaa, ni jambo baya, ameshajengwa na mzazi wake. Mwanamke kuvaa hivi ni jambo baya. Vitoto vidogo vibinti vinamtaariza mtu mzima, hajavaa shungi, yuko uchi. Haya yapo, yale ni malezi, na mtu ajizoesha kuwalea watoto wake mambo hayo. Watu wa batil wanawajenga watoto katika mambo magumu na wanashika mambo magumu. Mtoto anaweza kuja kutajia akakutajia majina magumu magumu ya Wagiriki huko, kamezeshwa. Mgunduzi wa kitu fulani ni fulani, wa kitu fulani ni fulani, mavitu magumu ambayo hayana maana yoyote. Lakini sisi watoto wetu bongo zao tumeziacha wazi, hatutii elimu ya haki, bali tunazitia funza, tuwatia shari, na wala hatuwasaidii watoto wetu. Jambo hili la tatu nitaishia hapo, la maneno mengi na muda umekwenda sana. Jambo lingine la nne ambalo nitalitaja hapa katika mambo ambayo yanavunja sana majumba yetu, barakallahu fikum, adamu hifdhi lisani anil alfadhi alqabiha min azawjain, ni tabia ya kutokuhifadhi ulimi. Jambo hili ni katika vivunja nyumba, familia zimeharibika. Tabia ya kutokuhifadhi ulimi kutokana na maneno machafu kutoka kwa wanandoa wawili. Na hili jambo limekuwa linatisha hivi sasa. Lugha ambazo zinazungumzwa na wazazi mara nyingine hata mbele ya watoto, na mara nyingine mzazi anamzungumzisha mtu mzima mwingine maneno machafu mbele ya familia yake. Hili limekuwa ni jambo la kawaida mno. Sasa kuto kuhifadhi ulimi kutokana na maneno mabaya kutoka kwa wanandoa wawili, jambo hili katika mambo ambayo yanaharibu sana nyumba zetu. Katika mambo ambayo watu wanayafanya sana, na jambo hili linaingia katika suala kutokuhifadhi ulimi wake, ni suala al-iktharu min al-la'na, tabia ya kukithirisha kuwalaani watoto na kuwaombea dua mbaya. Mwana haramu wewe, ulaaniwe, mwana kadha. Mtoto anapokosea, na mara nyingine ni wewe baba ukatoa lugha hizo hata kwa mkeo. Tabia ya kulaani watoto na kutoa dua mbaya mbaya za kuwaombea watoto ni jambo ambalo limekithiri, na hasa tabia hii wanayo sana wanawake. Mara nyingine huona kwamba hasira zao zinaisha kwa kutukana au kumwombea dua mbaya, na pengine mtoto akaporomoshwa matusi yasimstahiki, akatukana yeye na baba yake, kiasi ambacho kuna watoto huja kuwatukana wa baba zao matusi waliosikia kwa mama zao. Maana pana vitu vya siri ajue mkeo, lakini amwambie mwanae, wewe katika hili ni kama baba yako hivi hivi. Sijui nimewatoa wapi nyinyi, lugha hizi ziko wanatumia baadhi ya wanawake. Mambo haya yapo kwa wanawake wengi na hata baadhi ya wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, siku moja Mtume sallam aliwaendea wanawake akawaambia, ya ma'shara an-nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, enyi kutamani la wanawake, toeni sadaka, toeni sana sadaka, Hakika mimi nimeona nyinyi ni wengi zaidi katika watu wa motoni. Faqulna ya Rasulullah, wasema hawa wanawake tukasema, ewe mtume wa Allah, ni kwa nini sisi tumekuwa ni wengi katika watu wa motoni? Qala lianna kunna tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, kwa sababu nyinyi mnakithirisha kulani, mnakishirisha dua mbaya kwa watoto wenu na kwa watu ambao wako chini yenu, lakini pia ni watu wa haraka sana kuzikufuru neema za mume. Waweza ukafanya mambo makubwa makubwa na mumeo, wanawake hao, lakini kwa kuteleza jambo dogo tu ukasahau yote yale, na ikawa huyo mume atajwa hakuna mtu mbaya kama yeye, na hajawahi kumfanyia jema hata moja. Ni tabia wanawake wako nayo. Lakini tabia nyingine hii ya kukithirisha kulani na kutoa lugha chafu katika midomo yao, mambo haya wanayo sana wanawake, bali wanayo baadhi ya wanaume. Hawana lugha mzuri kwa watoto wao. Usikithirishe laana kwa familia yako, waombee hidaya hata pale ambapo umeghadhibika. Zuia mdomo wako, fikiria maneno ya kuzungumza na familia yako. Hakuna sababu ya kuwalaani, hakuna sababu ya kuwaombea dua mbaya. Waombee hidaya. Mwambie mtoto wako barakallahu fik, Allah yahdik, Allah yahfadhuk. Kwa nini unafanya hivi? Allah akuongoze, Allah kuhifadhi, mbona wafanya hivi? Mwambie mkeo hafidhakillah, hadakillah, wafanya nini wewe kadha. Na sio lugha za kumlaani za dua mbaya. Huu sio utaratibu wa Waislamu. Mambo haya yanaharibu majumba na yanazalisha mafedhuli katika familia. Watu wenye lugha chafu, midomo ya kutukana, utakuta wana asili huko kwao, huko kuna mtukanaji, kama sio baba ni babu, kama sio mama ni bibi, lakini utakuta huko kwao kuna watu waliotukana na matusi yale kayachukua nyumbani. Na haya yapo, na watu kama hii ni sifa njema, na wala watu hawaoni kinyaa. Lakini katika mambo pia watakiwa watu wayachunge, na hili linaingia katika hili jambo nilolitaja pia ni kuhifadhi ndimi kwa matusi, kadhalika urongo. Wasema urongo mpaka waurithisha kwa wanao. Wana watu ni warongo mpaka watoto wamerithi, na wajua baba ni muongo. Na haya yanafanyika na mtu anaona ni sawa, lakini tabia ile wanairithi watoto wako. Mtu aje nyumbani kwako kukutafuta huko ndani, agonga mlango huko au ofisini kwako, mwambie baba yupo. Nimwambieje? Mwambie yupo. Baba hayupo huko. Wafikiri mtoto huyu baadaye atakuwa mkweli kwako? Alafu wataka yakwambie ukweli tu, wakati ni mrongo mkubwa na wamfundisha urongo, ajue baba hapa adanganya. Yuko ndani kasema ni niseme hayupo. Unamzoesha mtoto uongo mdogo. Mambo haya yameharibu majumba, na tumekuwa na watu walaghai na watu waongo katika jamii. Hawa asili yao ni familia zao, wengi wao wako hivyo, Allahumma illa wachache. Lakini katika jambo ambalo pia nitaligusia katika kumalizia mambo haya, katika mambo ambayo pia huvunja majumba yetu na wanayataja wanawachuoni wetu, na ni katika mambo ya kuyatahadhari na kuyachunga sana ili kujenga familia zetu, ni kuto kuruhusu mizozo isiyokuwa na maana baina ya familia, magomvi ambayo hayana sababu. Na hii ni kwa kukosa wasimamizi wa familia, ikiwa ni baba kukosa sabr, akawa anagomba na kuleta mzozo katika mambo yasiyokuwa na maana. Na mara nyingine mwanamke katika familia ikawa anasababisha ugomvi katika mambo ambayo si sababu kugombana, na pengine ugomvi huu ukashuhudiwa na watoto. Haya yanafanyika sana. Wangapi katika watu wanawashambulia watoto wao, wanawashambulia wake zao mbele ya watoto wao kwa sababu ya kukosea katika mapishi tu. Akamwita mke wake akamsema vibaya na watoto wasikia, wali utakuwa huu bwana, wali ni huu, tulisha vitu vya ovyo ovyo tu hapo bwana. Maneno yakamtoka pale, mtoto ashuhudia mama yake anavyofanya. Hakuna staha, hakuna subira, mambo ya ovyo ovyo. Kadhalika wanawake wako hivyo hivyo baadhi yao. Mambo haya ya kufungua mianya katika familia ya mizozo isiyokuwa na faida, shaitani huyafurahia mambo haya. Utakuta ndoa nyingi sasa Zinavunjika kwa mambo yasiyokuwa ya msingi. Na ndoa inapovunjika, mke na mume wakatengana, fahamu kwamba malezi ya vijana kwa watu kama hao ni magumu sana. Ikiwa Allah amewaruzuku kizazi, watoto wanakuwa katika mazingira magumu, ima walelewe na upande mmoja wa familia, pengine baba peke yake au mama peke yake, na wengine wasipate malezi ya baba wala ya mama, wakatupwa kwa bibi kwa sababu ya wazazi kuachana, na uwezekano kukaa pamoja haupo. Watoto wanatenganishwa na familia zao, wanakosa malezi ya wazazi wao kwa sababu ya mizozo ya kijinga yenye kuvunja ndoa. Kwa hiyo watakiwa mwanaume uwe na subira katika ndoa yako. Pana mambo ya msingi unaweza ukazungumza, mambo mengine unaweza ukanyamaza kwa kuangalia maslahi yaliyokuwa mapana, au kama ni kusema uangalie lugha ya kusema na watu utasema, kuchunga mustakbali na maslahi mapana ya familia yako. Watakiwa uhurumie wale watoto wako ambao mnawalea pale, na uthamini ule mchango wa mkeo, na mke wako athamini mchango wako kwenye familia yako. Ndugu zangu, ukitaka kujua suala kufarikisha familia lina madhara makubwa kwenye Uislamu na kwenye jamii kwa ujumla, jambo hili adui mkubwa wa haki na adui mkubwa kabisa wa Uislamu, Iblis ash-Shaytan, hulifurahia jambo hili. Ndoa zinapovunjika, ajua tayari ameshapata mateka, atawapata wafuasi, kwa sababu tayari watu watakwenda kombo tu, familia zitakosa mwelekeo, atapata kundi. Baadhi ya watoto watakuwa walevi, wengine wataangukia katika dimbwi la ukahaba, wengine watakuwa wezi, wengine watakuwa kadha. Yani ala kulli hal, ndoa zinapovunjika hovyo kwa mambo ya kijinga, sheitan ashapata rasidi ya wafuasi. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, kama fi hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu inda Imam Muslim, amezungumza maneno mazito, anasema inna iblisa yad'u 'arshahu 'ala al-ma' thumma yab'athu saraya fa'adnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna. Iblis, Allah mlani, yeye huchukua kitanda chake akakiweka juu ya maji, ni arshi yake akaiweka juu ya maji, kisha akakaa juu yake. Anasema hayo Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha hutuma majeshi yake kwenda kuharibu na kwenda kutafuta fitna kwa watu. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, yule ambaye atakuwa ni wa karibu zaidi kwa Ibilisi kidaraja ni yule mwenye fitna kubwa zaidi. Mfuasi wa Ibilisi ambaye ataweza kusababisha fitna kubwa sana atakuwa ndio wa karibu zaidi na yeye, atamsogeza kwenye arshi yake. Yakulu alayhi salatu wasalam, fayati ahaduhum, atakuja mmoja wao katika wafuasi wa sheitan na anamwambia Iblis, akimuuliza madha sana'ta, Iblis amuuliza umefanya nini? Qala sana'tu kadha wa kadha, nimefanya hiki na hiki na hiki. Anamsimulia mabaya aliyoyafanya na fitna alizosababisha kwenye jamii. Kwa kuwa hilo Ibilisi halitaki wala halina ushawishi mpana, amwambia ma sana'ta shay'a. Wa pili, watatu atasema hivyo mpaka atakuja mwenye kuja na kusema ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imra'atihi, mimi sijamuacha huyo bwana mpaka nikafarakanisha baina yake na baina ya mkewe. Hivi ninavyokuambia bwana mkubwa, ndoa ishavunjika. Atakayekuja na habari hii kwa Ibilisi, Ibilisi mwambia anta anta, wewe ndiyo wewe, wayudnihi minhu, na anamsogeza karibu na yeye na pongezi kumpa kwa sababu ya jambo hili. Ni kwa nini jambo hili hulifurahia Ibilisi? Kwa maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam min hadithi Jabir fi sahih Muslim, ni kwa sababu jambo hili lina madhara na umma. Madhara ya kuvunjika ndoa hii hayaishii kwa wanandoa, yanaingia katika familia moja kwa moja. Na mnafahamu madhara yaliyopatikana kwenye jamii, kwenye family ambazo zimekosa wasimamizi, madhara yake ni makubwa sana. Kwa ni jambo la kuchunga mno. Magomvi na mizozo isiyokuwa na maana mpaka watu waachana ni sababu za kuharibu nyumba. Natakiwa jicho lako liangalie mbele, usiangalie miguu yako. Angalia familia iliyokuzunguka. Uwe na viwango vya adhabu. Muislamu sunni anadhibiti akili yake kabla hajatoa hukumu, ufikiria mambo. Usiwe mkurupukaji.
Kama kutamka talaka ni jambo zuri sana na ni ubabe, kwani ina kazi gani talaka? Lakini angalia maslahi mapana ya familia yako. Hizo talaka zitoke maadamu Allah ameziruhusu na ni utaratibu wa Uislamu hata kupitia sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, itoke talaka mahala pake na kwa maslahi yake ambayo sheria imeelezea. Nikiutazama wakati umekwenda sana na mambo ni mengi ambayo yanatuhusu sisi katika mambo yaliyochangia kuharibu mno majumba yetu, lakini mimi nitayaruka mengine kwa maslahi ya wakati na nitamalizia jambo moja katika mambo ambayo hasa katika wakati uliokuwa nayo huu ni mtihani kwetu, na kwa hakika yameharibu majumba mengi, ni idkhalu ad-dushush wa televizionat dakhil al-buyut. Ni watu kuyaseti madishi na kushindana kuingiza televisheni kubwa kubwa. Hii ni inchi 25, hii ni 32, hii ni flati, hii ni kadha, hii ni new model zaidi, kushindana kuiweza haya maskrini nyumbani na kufunga madishi yenye ving'amuzi vya aina mbalimbali ni sababu ambazo zimeangamiza familia zetu. Taka usitake, wallahu almusta'an. Mtu yawezekana ajitia ajua kulea, yuko makini kwenye chakula ambacho anakula mtoto wake, yuko makini kwenye mavazi ya mwanae, yuko makini kwenye kuchagua shule atakayosoma mwanae, ajitie yuko makini kuangalia hata marafiki wa watoto wake, hataki atembee na watoto ovyo ovyo, hata kucheza na watoto wa mtaani haruhusiwi pia, wale watoto wa geti kali toka nje kabisa wenzake na haruhusiwi. Mzazi achunga, ajitie achunga sana watoto wabaya sana hao, mtaani wabaya sana, sitaki kuona na hawa. Kweli si kila mtoto anafaa kucheza na mwanao, watakiwa uangalie marafiki wa mtoto wako. Lakini mzazi huyu huyu ana maadui wakubwa amewaficha ndani kwake kupitia dishi na television. Mtoto wake hukesha hapo, akichukua mtoto wake akisoma tamaduni chafu za ulimwengu mzima, akasoma tamaduni za Kimarekani, tamaduni za Waingereza, tamaduni za kadha, za watu kadha ndani kwake. Na tukizungumza sasa hivi ni zaidi ya television na madishi. Hivi sasa mambo ya utandawazi yamefika mbali. Haya ma smartphone tunayomiliki sisi na mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo tumejiunga huko yana shari kubwa sana. Yatakiwa Muislamu uwe makini na kuihurumia familia yako. Mambo haya pamoja na kwamba kuna baadhi ya kheri zinapatikana kwenye baadhi yake, kama hizi simu tunazozitumia za kisasa, baadhi ya mitandao ya kijamii hutumika kwa ajili ya kueneza da'wa na kutoa faida mbalimbali za kidini, lakini pia pana madhara makubwa sana na watu wamedhurika kwenye familia zao. Ama upande wa madishi na matelevision, mimi sijaona faida yake, sioni isipokuwa ni madhara, na si mimi, ndivyo wasemavyo wanaovioni na mafahamu fatawa zao. Hata baadhi yao ambao walijuzisha mambo ya madishi wametoa fatawa zilizochelewa kuja, wakivunja fatawa zao za mwanzo kwa Ibn Uthaymeen baada ya kuelezwa madhara ya madishi katika majumba ya Waislamu na namna watu wanavyochukua tamaduni za kimagharibi. Alitoa fatwa ya kwamba madishi yavunjwe ikiwa limefikia huko. Vipindi vyenye kurushwa katika hizi kanawati kwenye televisheni mbalimbali ni vipindi vichafu vyenye kuharibu maadili ya watoto wetu. Usia wangu kwako, usimfungulie sheitani mlango nyumbani kwako kumpoteza mtoto wako na familia yako. Jambo hilo lichunge sana. Mambo haya hayana maslahi yoyote. Kama ni habari, ziko njia nyingi za kupata habari na sio kukusanyia balaa hilo. Fikiria tu wewe wajifanya uko pale unawadhibiti watoto wako. Kama ni television, Basi pana vitu vitaangaliwa, vingine haviangaliwi. Wajitia kwamba wadhibiti, utakuwa nao muda wote. Watoto wa miaka hii walipokuwa waerevu, lakini kuna uhai na kifo. Kadiria tu umekufa ghafla, hayo mambo uliowaachia nyumbani, nani atasimamia kile ambacho walikuwa wanakisimamia kwenye familia yako? Kama ulikuwa umekaid lile dishi au television viangalie vitu kadha na kadha, na pia balaa ziko. Leo haupo kwenye familia ile, na wewe ni mwanadamu, safari hiyo inakuhusu wakati wowote. Hebu fikiria nani ambaye atasimama kwa niaba yako. Na ndiyo maana baadhi ya watu walipokosekana kwenye familia zao, wengine hata kwa kusafiri tu, akirudi anakuta mwelekeo wa familia ni tofauti kabisa. Pengine utaratibu hata wa ibada aliouacha, hata wa kusoma ushavunjwa. Hiyo ni darsa, na tayari hapo umepewa onyo kwamba unaweza ukapotea kabisa kwa kufa, ikawa haupo, familia itakuwaje? Ikiwa leo unasafiri wiki moja, wiki mbili, mambo yanaharibika. Na tumeona baadhi ya familia walipokufa wazee wenye dini, familia zimeharibika, nyumba zimekuwa madanguro, nyumba zingine zimegeuzwa baa, nyumba zilikuwa zina heshima. Ni kwamba vijana wako kwa mambo unayoyaandaa wewe wanaweza kufanya chochote baada yako. Usiwe sababu. Haya madishi na matelevision tunayowashabikia katika majumba yetu yamekuwa ni sababu kubwa sana ya kuharibu na kubomoa nyumba zetu na kuingiza fikra za Uyahudi na Unasara na fikra zote za Kialmani kwa watoto wetu na wake zetu. Kwa hiyo mimi ninazungumzia madishi na television kwa mtazamo mpana zaidi kama wanavyozungumza wanawachuoni kuliko kuelezea kwamba ni masala ya picha peke yake. Naam, masala ya picha yapo na uharamu wake ni mzito. Yatosha kwamba kama anavyosema Mtume alayhi salatu wasallam katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Talha, innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, haika malaika wa Allah, malaika wa kheri, hawaingii nyumba ambayo ndani yake pana mbwa na picha. Utakwepa vipi picha kwenye television na madishi na hizi smartphone ambazo tunazitumia kwenye baadhi ya mambo, utakwepa vipi? Lakini pia hadithi ya Abdullah bin Mas'ud al-muttafaq alayhi, watu wenye adhabu kali zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama ni al-musawwirun. Masala ya taswiri yapo na uharamu wake uko wazi na hoja zake ni nzito ukipima nguvu ya hoja, na hayo masala pia mnayajua. Lakini nenda mbali zaidi kimaadili, hasa dishi na television uliweka nyumbani kwako, kwa lugha kwamba watafuta taarifa ya habari, kweli umefikiria zaidi? Au niseme kama wanavyosema wasemaji wale, umejiongeza wewe kweli, au umebaki hapo hapo ulipo? Kwa mtu mwenye maarifa ya kawaida, hata kama hajasoma dini, hawezi kuruhusu sheitani huyu katika nyumba yake. Wallahi alazim, ikiwa ni mtoto wako kuharibika, basi isiwe ni kwa sababu ya mkono wako. Toa juhudi zako, fanya malezi, chukua tahadhari, Allah atakuhifadhi. Na lao ikitokea mtoto amekengeuka kwenye maadili mema uliyompa, hutolaumiwa wewe. Yamewakuta hayo manabii wa Allah tabaraka wa taala. Kuna watoto wao wamewaasi wakawa ni pamoja na waovu. Huwezi kusema anbiya wa Allah walikuwa ni wazembe kwenye tarbia, walitimiza wajibu wao. Allah akakadiria uovu kwa watoto wao kwa sababu ya ubaya wa nafsi zao. Na wewe watakiwa iwe hivyo. Usiruhusu, usiwe ni sababu ya kumpoteza mwanao. Mlango huu ufunge, jitoe lawama kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah atakuhifadhi. Atahifadhi familia yako, atamuhifadhi mkeo, atamuhifadhi mtoto wako. Haya ndio yasema ni machache katika mengi ambayo nilikusudia kuinasihi nafsi yangu awalan na ndugu zangu Waislamu katika muhadhara huu thaniyan, juu ya umuhimu wa kusimamia nyumba zetu na nafasi ya nyumba zetu katika kutengeneza mustakbali mwema wa Waislamu, na kutaja baadhi ya mambo ambayo yameenea katika jamii yetu, hususan katika wakati huu tulionao ambao sisi tunaishi, ni mambo ambayo yamechangia kwa njia moja au nyingine kuharibu familia zetu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika husni riaya na kusimamia familia zetu kama ipasavyo. Na mimi taala nitaishia hapa katika muhadhara huu. Yale ambayo nimeyapatia katika niliyoyasema yakawafik mafundisho ya Allah fil Qur'an na Na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasallam katika sunna na mwenendo wa wema. Hayo ni kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, na hivyo kuna makosa haya ni ya kwangu, wallahu wa rasuluhu, na Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali na njia ya wema. Vyote hivi viko mbali na makosa yangu mimi. Wa astaghfirullah wa atubu ilayhi wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.